Maandiko yanasema Enoko akaenda pamoja na Bwana.
The Bible says Enoch went with the Lord.
Anaposema akaenda pamoja na Bwana, sio kutembea.
When he says so, don't mean walking,
The highest dimension of intimacy of a man with God.
lakini kiwango cha juu sana cha ukaribu ya mtu kuwa na Mungu.
Enoko akaenda pamoja na Bwana na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
And Enoch walked with God, and he disappeared because God took him. Na mahusiano na yeye.
Nisikilize, usitamani sana kukua kiongezeka upako, tamani kuongezeka mahusiano na Mungu.
Don't desire only to grow in anointing, but wish to be anointed in the intimacy with God.
Usitamani kuongezeka hata ili kanisa, sio tu tunatamani liongezeke watu, we desire wawa watu wanaojaa hapa waongezeke mahusiano yao na Mungu.
If it is the desire of this church, even if people are coming here, the relationship with God should grow.
Anasema Enoko akaenda pamoja na Bwana.
Says Enoch went with God.
Hebu rudia nyuma yangu, sema mimi nitaenda pamoja na Bwana.
I will walk with God.
Na kuombea mwaka 2025.
I pray 2025.
Just have a seat, uende pamoja na Bwana.
You go with God.
Mabaya uliyoyafanya mwaka huu hautayarudia mwaka 2025.
The bad things of this year, you won't repeat 2025.
Bwana ataenda pamoja na wewe.
Amen.
Bwana atatengeneza pamoja na wewe mahusiano yako na Mungu.
Amen.
Mwaka unaoanza yatakuwa ni mahusiano imara katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo Enoko akaenda pamoja na Bwana.
So Enoch was with the Lord.
These are men with a genuine intimacy with God.
Hawa ni watu wenye uhusiano wa karibu sana na Mungu.
Yaani walitembea na Mungu mpaka hawakuzikwa.
They walked with God until they were not buried.
Kwa namna walimfurahisha Bwana.
The way they pleased the Lord.
Bwana akasema huyu hafi huyu, na mnyakua.
God said, this one is not going to die. I take them.
Akaenda na Bwana akanyakuliwa.
So it was taken by God.
Naomba nikwambie kitu, naomba unisikilize.
Listen.
Kama unatafuta pointi kwenye ufalme huu wa Mungu,
If you desire to have a point in the kingdom of God,
tafuta pointi za kimahusiano.
seek the points of relationship.
Haujanisikia? Najua unatamani sana kutumiwa na Mungu.
I know desire God to use you.
Najua unatamani sana kufanya power, power, power.
You desire to do power, power.
Unatamani kuonekana mtu fulani katikati ya watu.
You desire to be seen somebody among the people.
Lakini hakuna pointi za muhimu kwenye ufalme wa Mungu
But no important marks in the kingdom of God
kama pointi zinazoitwa pointi za kimahusiano.
than the marks called the marks of relationship.
Na nikukumbushe tu, vita kubwa ulionao na shetani ni vita ya kimahusiano.
And I remind you, the great battle you have with Satan is about relationship.
Yaani kazi ya shetani asubuhi, mchana na jioni kuhakikisha kwamba umemkosea Mungu.
The work of Satan from morning to evening to make sure that you offend God, not to stop the children, not to stop your job, not to stop your ministry.
Sio kuzuia watoto, sio kuzuia kazi, sio kuzuia huduma. Kuna kitengo maalumu, yani ndo maana anaitwa shetani.
There is a special unit. That's why it's called Satan.
Kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba anakufarakanisha wewe pamoja na Mungu.
His work is to make sure that you offend God.
Mimi nakuombea na najiombea mwenyewe.
I pray for you, and I pray for myself.
Uhusiano na Mungu mwaka unaoanza
The relationship with God, the new year,
ukawe imara kuliko miaka yote uliyomjua Bwana.
let it be stronger than all years.
Mungu eti nasikia anasema
I'm hearing God is saying, kuna wanaume na wanawake
there are men and women who are in higher dimension.
ambao wapo katika kiwango cha juu sana, brethren,
Watu wa Mungu in the relationship and the intimacy with God.
katika mahusiano na ushirika na Mungu.
Si umesikia watu wanasema kanisa limekufa?
People are saying the church is dead.
Sikatai, we ni Elia.
I don't deny you are the Elijah.
Kuna kitu hujajua.
There is something you are missing.
Elia alifika mahali akasema mimi ni nabii peke yangu niliyebaki.
Elijah came to a point and said, I am the only one remaining.
Naomba niwaambie,
Let me tell you,
ni kweli uovu umeongezeka duniani, mambo mabaya yapo duniani, na tumetumwa kuhubiri Injili.
truly evil has increased in the world. Wickedness is around, and we are sent to preach the gospel.
Lakini ni kosa kubwa sana kuamini ya kwamba kanisa la Mungu halipo.
But it's a very great mistake to believe that the church of God is not there.
It's a deception that hit Elijah himself. Ni uhadaifu uliompiga Elia mwenyewe.
This is a deception that really attacked Elijah.
Elia alifika mahali akasema, nimebaki peke yangu kama nabii wa Bwana.
Elijah came to a point and said, I'm the only one remaining as the prophet of God.
Akaenda akajificha porini.
He hid himself in the wilderness.
Bwana anamtokea Elia, anamwambia Elia, unafanya nini hapa?
God appeared to Elijah. He says, Elijah, what are you doing there?
Anasema nimeona wivu juu ya Israeli na juu ya Mungu wa Israeli.
He said, I've seen jealousy about Israel and about God of Israel.
Bwana akamuuliza Eliya, kwa nini?
God asked Elijah,
Anasema, maana nimebaki nabii peke yangu.
because of the only one prophet remaining, God told Elijah, you have seen it wrong way.
Bwana akamwambia Eliya, umeona vibaya, nina manabii zaidi ya 7,000.
I've spared more than 7,000.
Naomba nitangaze, kanisa la Mungu halijafa, lipo, li hai na lina nguvu.
The church of God is not dead. It is living and strong.
Mashando robo sikayanda rabakai.
Yes.
Wangapi wananielewa? If we say the church is dead, that means the work of Christ is dead.
Tukisema kanisa limekufa, maana kazi ya Kristo imekufa.
Sikatai uovu ni mwingi, lakini kukumbusha uovu ulipoongezeka na neema iliongezeka.
I don't deny wickedness is everywhere. Let me remind you, when wickedness increased and the grace increased.
Yaani nikukumbushe tu kwamba neema ni nini?
Remind you, Lord, what is the grace?
Neema ni imani ya Mungu kwa wanadamu.
Grace is the faith of God upon man.
Maana yake ni nini?
That means
Wakati Mungu anaona wanadamu hawa niliowaumba ni wabaya, hawafai,
when God considered the people he created are not good, he said to believe that they will change.
anaamua kuamini ya kwamba watabadilika. That's what we call grace.
Hiyo ndio neema.
Nilitoa unabii hata wa kanisa fulani nikiwa Arusha.
I gave a testimony of one church when I was in Arusha.
Wewe unafikiri ule unabii ni kwa sababu ile kanisa limekufa? Halijafa.
Do you think because the church is dead? That church is not dead.
Mungu ukiona anasema manake anazuiwa, yupo katikati yao lakini anazuiwa.
When God speaks, that means God is there, it is stopped, is among, in the gap.
Nisikilize, wakati wa nabii Eli watu walipoongezeka uovu madhabahuni, kuna neno moja Biblia inasema, na taa ya Mungu ilikuwa bado haijazimika.
Listen. At the time of Prophet Eli, when wickedness increased in the altar, the one word is in the Bible, and the light of God was still lightning,
Ilikuwa bado haijazimika, my friend.
was not put out.
Na taa ya Mungu.
And the light of God,
Wana wa Eli walikuwa wamefanya maovu yote hayo,
the sons of Eli had committed all the wickedness, but the light of God was still not put out.
lakini taa ilikuwa bado haijazima. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazima bado.
And the light of God was still there.
Hili kanisa ambalo umeona Mungu ameachia unabii kwa ajili yake, taa haijazimika bado.
The church you see, God gave a prophecy. The light is not put out.
Mungu kuzima taa yake ni kitu cha hatari mno.
God putting out the light is some church.
Is where we call an Ichabod, where the glory of God have already departed from Israel.
Hiyo ndio tunaita kwamba kuondoka kwa neema, ambapo utukufu wa Mungu umeondoka kutoka mahali hapo.
So don't be deceived with like Elijah.
So msidanganywe kama Elijah.
Kama unaona dunia nzima hamna wachungaji wa kweli,
If you see the whole world, there are no good pastors.
hamna wahubiri wa kweli, hamna watu wa Mungu wa kweli, na unasema kanisa limekufa, unaona kibinadamu, haujaona kiroho.
There are no true preachers. No good children of God. And you say the church is dead. You are seeing it from the physical side. It's not spiritually.
Kwa sababu ukienda kama Eliya utafika mahali utaona na utaonekana uko sawa, maana manabii wengine watakuwa wamejificha.
If you go like Elijah, you come to a point you see that you are right. Because other prophets will be hidden.
Lakini nikukumbushe, Eliya aliambiwa, ninao manabii wengine zaidi ya 7,000 wasiopiga goti kwa Baali.
But let me remind you, Elijah was told, I spared the other prophets, more than 7,000, who have not knelt down to Baal.
Naomba niliambie kanisa la Tanzania, kanisa la dunia nzima, the church is still alive.
Let me tell the church in Tanzania, the church of the world, kanisa bado linaishi.
We are not dead, we are alive. In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Kama ni kanisa sema hallelujah.
Hallelujah.
Mashakatarabakaya. We are not dead.
Hatujafa bado.
We are alive.
Tuko wazima.
Kuna wengine 7,000.
Some others have come.
Wewe huwaoni.
You don't see them.
Wewe unaona uovu ulioongezeka, lakini unasahau ya kwamba wako 7,000 waliofichwa mahali, walio tayari kufa, walio tayari kuacha dunia, walio tayari kuacha vyote, lakini kwa ajili ya Bwana wa majeshi ya Israeli.
You see wickedness. Forget that there are 7,000 who are hidden, who are spared, there to stop the world. Amen. Amen. Amen.
Wewe uliyeketi simama, sema amina.
Amen.
I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child.
A child of God.
Halo, neema ni nini?
What is the grace?
Ni imani ya Mungu kwa wanadamu.
Grace is the faith of God to men.
Nisikilize.
Listen.
Ingawa wanaendelea kupotoka, wanaendelea kuharibika, lakini bado anaamua kuamini kupitia neema yake na huruma yake ya kwamba hawa watu watabadilika.
Although they continue to be deceived, they continue to be corrupted, but still God decided to trust them through His grace, through His ministry, that these people change.
Sasa usio kafikiri ni kitu cha kawaida.
Don't think that is normal.
Usipofanya hiyo imani ukaithibitisha iwe hai, siku ukifa ni hasara.
If you don't confirm that faith, the day you die is a great loss.
Ni hasara.
Is a loss.
There is no mercy after death.
Hakuna rehema baada ya kifo.
There is no grace after death.
Hakuna neema baada ya kifo.
Kila siku Mungu anaokupa kuishi hapa duniani
Every day God is giving you to live on earth, He demands you correction.
anakudai marekebisho, anakudai kujitengeneza na kushinda udhaifu na makosa ulionayo, yale unayoyajua na mengine huyajui kabisa.
He demands you to get reconciled and to overcome wickedness. The thing that you do, and the things you don't know completely.
Kuna mtu uko hapo una kiburi na hujui una kiburi,
Someone is here, is proud, but don't know if you are proud.
unadharau na hujui unadharau.
You despise others, but don't know if you despise others.
But there is grace.
Kuna neema.
God believe you'll change tomorrow.
Mungu anaamini kwamba utabadilika kesho.
Ubaya ni kwamba unaendelea na mambo yako.
Once you continue with your own things.
Kama unahubiri injili ya uongo, unaendelea na kuhubiri injili ya uongo.
If you preach deceptive gospel, continue preaching deceptive gospel.
Ni heri ukataliwe na kila kitu,
It's better for anything to go against you,
lakini sio neema ikukatae.
but not the grace to reject you.
So Elia alikuwa anaona, anasema mimi peke yangu ndio nimebaki.
So Elijah saw and said, I alone have remained.
Ni kama unaona vizuri, lakini huoni kama Bwana alivyoona.
It's like you see correctly, but you don't see in the way God does.
Mwisho Bwana anamwambia, aiseni nao watu wangu.
Finally, God is telling Elijah, I have spared my people.
Naomba niwaambie kanisa, na nasikia Mungu ananiambia niseme kaa chini.
I'm saying, kanisa halijafa.
The church is not dead. If we say church is dead, that means the work of the cross is nothing.
Tukisema kanisa limekufa, ndio kusema kazi ya msalaba ni bure.
Wako watu zaidi ya 7,000 wasiompigia Baali magoti.
There are more than 7,000 men who have never knelt down to Baal.
Nimeongea kitu hapa nikasema uovu ulivyoongezeka ndipo na neema
I've spoken something here. And I said, when the wickedness increased, then the grace increased.
ikaongezeka. Maana yake ni nini?
What does this mean?
Neema ni nini?
What is the grace?
Kama ni kustahilishwa wasiostahili.
If for the unworthy to be made worthy,
Na tunaamini ya kwamba neema ni imani ya Mungu kwa wanadamu.
and we believe that the grace is the faith of God to man.
Na imani ni nini?
And what is this faith?
Imani ni uhakika
And faith
ya mambo yatarajiwayo.
is substance of things hoped for.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna watu Mungu anaamua kuamini mtabadilika hata kama haionyeshi.
There are people God trusts you to change, even if you don't show it, that you are ready.
Mpo tayari kubadilika. Kuna watu Mungu anaamua kuamini ya kwamba mtaacha mnaviacha.
There are people God decides to believe that will stop.
Ametengeneza msingi unaoitwa msingi wa neema.
God has created a foundation of grace.
Aamini ya kwamba utaacha, utageuka, utaacha ulevi, utaacha zinaa, utaacha uongo.
He believes you will stop. You change. You stop drinking. You stop fornication. You stop lying.
Anajiaminisha kuamini with a pillar of mercy.
God make himself to believe that. Kwa nguzo ya neema, ya rehema.
That's what we call grace.
That's what we ndio tunaita neema.
Na sio kitu cha kukiegemea.
And that's not something to lean against.
Kusema tu maadamu Mungu ananiamini.
To say,
Nilishasema unaweza ukawa na rehema na neema, na pamoja na hivyo vitu vikawepo ukaenda jehanamu ya moto
I said you can have grace and mercy. With all this, you can also go to Jehannam.
kama utakufa kabla ya matengenezo.
If you die before making amends.
Kuna watu wamebobea kwenye uchawi, wameabudu mashetani, wameuza hadi na roho zao kwa mashetani, lakini Mungu mbinguni amewaacha waendelee kuwa hai mpaka leo.
Some people are versed in witchcraft. They worship the demons. They've sold their hearts to Satan. But God in heaven spared them to continue being alive today.
Unakesha kwa waganga wa kienyeji, umefanya maasi mengi, umeua watu wengi, Mungu ameamua kukuacha hadi leo kwa njia ya neema yake, akiamini na kujiaminisha ya kwamba kesho utakuwa mtu mzuri.
You go to native doctors. You have done a lot of rebels. You have killed many people. God has spared you until today. Only through His grace, believing that and confirm to himself that tomorrow you'll become a good man.
Bahati
But unfortunately, but once
mbaya unachukulia hiyo kitu kama kitu cha kawaida.
you take it for granted.
Mwambie jirani yako, kanisa halijafa my friend.
Tell your neighbor, the church is not dead, my friend.
Hebu mwangalie usoni, mwambie kanisa halijafa.
No way, the church is not dead.
Mwambie kanisa lipo hai.
The church is alive.
Hatuwezi kuikana kazi ya msalaba.
We cannot deny the work of the cross.
Na hii haikatai kwamba uovu upo.
And that doesn't deny that wickedness is.
Uovu upo hadi madhabahuni, upo kila mahali, hatukatai.
There is wickedness everywhere.
Lakini hatuwezi kukubali ya kwamba kanisa la Mungu limekufa.
But you cannot confess that the church of God is dead.
Kanisa likifa, maana yake hakuna msaada tena.
When the church is dead, that means